Lazima ujitofautishe na dunia nyingine inayokuzunguka. Haleluya. Sasa kuna hatari ambayo tunayo leo katika imani ya Kikristo ya kutaka tufanane na ulimwengu afu pia tufanane na Kristo. Hiyo ndio hatari ambayo tunayo leo, ndio jaribu ambayo tunalo leo kabisa. Unataka ulimwengu nako ufiti na kwenye wito wa Kristo nako ufiti. Unataka utengeneze balance. Hiyo kitu hakipo katika maisha ya imani. Hapana, hicho kitu hakipo kabisa. Unataka kote ufiti. Na ndio maana utasikia kwamba Mungu anaangalia moyo. Naelewa, Mungu anaangalia moyo. Unataka kote kote ufae, duniani ufae na mbingu ufae. Haiko hivyo. Viwango vya mbingu haviko hivyo. Haviko hivyo. Viwango vya mbingu haviko hivyo kabisa. Kuna standard zake ambazo tunatakiwa tuzitafute. Na ndio maana Yesu anasema jitahidini kuingia kwenye mlango ulio mwembamba. Jitahidini, pambaneni, kujitahidi kupita kwenye mlango mwembamba. Ina maana kwamba kuna mlango mpana. Hasa anasema jitahidi kabisa. Na ufahamu hivi, ukishakuwa chumvi, ukiwa taa, wewe unakuwa ni mlengwa namba moja kwa adui kabisa, maana umebeba future ya wengi na anguko lako ni anguko la wengi. Kumbuka hicho kitu. Ukishakuwa umebebeshwa, wewe umeitwa kuwa taa, kuwa nuru, uwe na uhakika wazi kabisa kwamba wewe ni mlengwa namba moja kwa adui. Ni mlengwa namba moja kwa adui. Mathayo Mtakatifu 26:31